Kinga ni bora kuliko tiba.
Kawa nimeamua kuja leo kuchukua vipimo,
Vipimo vinafanyika bure, havina malipo.
Ni viwanja vya Furahisha panapohitimishwa wiki ya wataalamu wa maabara.
Kuhusu hizi huduma za maabara ambazo ni kwa msingi ni huduma za afya, mimi nimezifurahia kwa sababu watu wengi tumekuwa tukishindwa kupata huduma hizi kwa sababu ya gharama. Unaweza kwenda kituo X ukapima ukapata majibu tofauti na kituo kingine.
Unapoambiwa una ugonjwa hospitali au kituo kimoja, ukaenda kituo kingine ukaambiwa hauna, hiyo ina athari kwa sababu itakufanya wewe kwanza uizembee afya.
na hii wakati mwingine wafanya wananchi wasiamini sana juu ya maabara hizi, lakini kwa upande wa huduma kama hii nadhani kwa wananchi watakuwa kiamini zaidi kwamba nilivyopima ni kweli.
Vipimo zaidi ya 1500 vimechukuliwa hapa.
Kuna baadhi ya magonjwa yameonekana yako juu sana. Ya kwanza ni kaswende na pia kuna homa ya ini.
Ni katika wakati ambao wengi wanakimbilia maabara za pembezoni zinazochipua mithili ya uyoga porini.
Kweli kabisa, watu wanakimbia pembezoni mwa miji, sehemu za huko kwenye remote areas, na wanafungua maabara pengine pasipo kufata vielelezo na miongozo iliyowekwa na serikali.
Kwa hiyo ni wasihi sana tutumie miongozo ambayo katika upimaji wa vipimo hivi ili tupate majibu yaliyo sahihi zaidi.
Hivi karibuni serikali ilitoa mwongozo uliolenga kuboresha utendaji wa vituo vya afya na hospitali ili kudhibiti utofauti wa majibu ya vipimo vya maabara.
Issue hasa zinazowafanya mpaka wao wanakimbilia huko kwenye shortcut ni kwa sababu ya issue za foleni hospitalini na mambo kama hayo. Na kama serikali itaendelea kuboresha, kuajiri wafanyakazi na mambo kama haya yatapungua.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.